Sifu Yesu Kristu. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa TBC, leo ni karibu katika tafakari ya neno la Mungu ambayo ni siku ya Alhamisi katika oktava ya Pasaka. Masomo yetu kama utakavyosikia, somo la kwanza inatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 11 hadi 26, na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 aya 35 hadi 48. Basi ndugu zangu, niwaalike tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Wanafunzi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa wajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristu atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndiyo mashahidi wa mambo haya. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosikia katika somo la Injili, tumepata kusikia Bwana wetu Yesu Kristu mara baada ya ufufuko anazidi kuwaimarisha mitume wake. Anawatokea pamoja na kwamba hawamtambui kwa mara moja, wanakuwa na mashaka, lakini anawatokea na kuwaimarisha kama ilivyokuwa imetabiriwa na manabii na Torati na Zaburi juu yake kama Masia atakayekuja kutukomboa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mitume ilikuwa sio jambo rahisi kukubali kwamba Masia huyu ambaye alimtegemea kwamba angeweza kuwakomboa kutoka utawala wa Kirumi, kwamba angeweza kukamatwa, kuteswa na kufa. Kwa hiyo anapowaambia hivyo hawaamini, japo kwamba kama tulivyosikia katika Dominika ya pili ya Kwaresma, katika tukio lile la kupanda mlimani na kung'aa sura, anawachukua mitume wawili pale mlimani, anang'aa sura kuwaonyesha utukufu utakavyokuwa baada ya ufufuko wake. Na pale anatokea Musa na Elia kuashiria Torati na manabii, hitimisho la Torati na manabii au ukamilifu. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tunavyoona, pamoja na kwamba Petro na Yohana wanashuhudia mambo haya pale mlimani, bado nao wanaungana mitume wengine katika mashaka yao. Kwa hiyo ndugu zangu, tukio lile lilikuwa linawatayarisha kwa ajili ya kuyaelewa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu, lakini kuvumilia naye katika mateso yake. Ndugu zangu wapendwa, hata sisi katika maisha yetu ni jambo la kawaida kabisa kwamba pengine ulishuhudia kifo cha mtu na mazishi, afu unasikia habari kwamba ameonekana sehemu fulani. Sio jambo ambalo ni rahisi kulipokea na kulielewa, utakuwa na mashaka kadiri ya hali halisi. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwa mitume kwamba anawatokea Kristo baada ya ufufuko, wanakuwa na mashaka wakizani kwamba ni mzimu. Na mara nyingi mashaka, mtu anapokuwa na mashaka hujikuta katika giza, hujikuta katika giza la kiimani kwamba anapoteza uelewa, anakuwa katika changamoto kubwa, Anaenenda katika giza. Na hivyo ndivyo walivyokuwa mitume, kwamba alikuwa katika changamoto kubwa ya kiimani ya kuamini ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristu katika Injili ya leo anajitokeza tena kwa mitume wake kuwaimarisha, pamoja na kwamba alikuwa ameshawaelezea juu ya yaliyotabiriwa juu yake na manabii, Torati na Zaburi juu ya kifo chake, bado leo anawaimarisha kabla ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo ndugu zangu, hata sisi tunapokuwa na changamoto mbalimbali za kiimani, tunapaswa kumkimbilia Yesu, kumtazama yeye na kumuomba aweze kutuimarisha kiimani ili tuweze kuelewa mafumbo matakatifu ya ufufuko wake. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa sahihi ya imani, imani ni dawa sahihi ya kuondoa mashaka na giza. Pale tunapokuwa katika giza la masuala fulani ya kiimani, imani pekee ndio dawa, kama Mwinjili Yohana anavyotuambia katika ile sura ya 12 aya 46 kwamba mimi ni mwanga, nami nimekuja ulimwenguni ili wote wanaoamini wasibaki gizani. Kwa hiyo Kristu katika Injili ya leo anawajia mitume kabisa kwa ajili ya kuwatoa katika giza, kuwaleta katika mwanga ili waweze kuelewa fumbo la ufufuko. Ndugu zangu, jambo ambalo tunalipata muhimu kabisa ni kwamba daima imani ni taa ambayo inatuongoza katika kuelekea ile njia ya utakatifu, yaani kuelewa ufufuko wa Kristu, kufufuka pamoja na Kristu na kumfanya Kristu kama mwalimu, mlinzi na kiongozi wetu. Kwa hiyo ili tuweze kuelewa mafumbo haya matakatifu, tunahitaji kuwa na jicho la imani, kuelewa mambo haya katika muktadha wa imani. Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, Bwana Yesu daima hutuongoza katika mwanga wa imani ili kuweza kuyaelewa haya mafumbo matakatifu ambayo kwa akili zetu za kawaida sio rahisi kuyaelewa. Na ndio maana pale anapowatokea mitume wake anawaambia, tazameni mikono yangu na miguu yangu ya kuwa ni mimi. Maneno haya yanatoka katika Injili ya Luka sura 24 aya 38 hadi 39. Ndugu zangu, hata sisi mara kadhaa tunajikuta katika mashaka na changamoto mbalimbali za kiimani. Swali la kujiuliza kila mmoja wetu ni kwamba je, unapokutana na changamoto katika maisha yako kama Mkristu, kwamba unachukua hatua gani? Je, hii changamoto inakuwa ni fursa kwako ya kujiimarisha zaidi kiimani, au ndio inakubomoa kabisa, inakuharibu kabisa na kukutoa kwenye njia? Kwa hiyo suluhisho la kweli la mashaka yetu ni imani ambayo itatupelekea kupata majawabu na kumaliza dukuduku zetu za yale mashaka tunayokuwa nayo katika mambo mbalimbali ya usio imani, kama ilivyokuwa kwa mitume juu ya mashaka ya kwamba yule alikuwa kweli ni Bwana wetu Yesu Kristu au ilikuwa ni roho au mzimu kama tunavyoweza kusema. Ndugu zangu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristu kama tulivyosikia katika Injili, daima hupenda kutuongezea imani, hupenda kutuongezea imani kwa njia mbalimbali, lakini pia ametuachia njia mbalimbali za kutuongezea imani. Tunayo maandiko matakatifu, yani neno la Mungu, sakramenti mbalimbali ambazo kwazo tunaungana naye Bwana wetu Yesu Kristu. Kwa mfano sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tunampokea Yesu Kristu katika maumbo ya mwili na damu. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote tunapaswa kuyaamini na yaweze kuwa chachu ya kutusaidia kumuelewa zaidi Kristu katika mafumbo matakatifu. Ndugu zangu, mwisho kabisa tumuombe Bwana wetu Yesu Kristu katika siku ya leo aweze kutuongezea paji la imani, tuweze kuwa na imani, imani ambayo inatuelekea katika kuelewa mambo matakatifu, imani ambayo inatupelekea katika kumuelewa Mungu wetu na kumpenda zaidi, kama Mtakatifu Agustino anavyotuambia kwamba ili tuweze kuelewa lazima kwanza tuamini, kwamba imani yetu daima itupelekee katika kuelewa, imani yetu itujenge kiroho, imani yetu itupelekee kufunguka macho yetu ya kiroho kuweza kumuelewa Bwana wetu Yesu Kristu ambaye kwanza alijitoa maisha yake kwa ajili yetu mimi na wewe, akafa msalabani na hatimaye akafufuka na kuyashinda mauti siku ya tatu, na hivyo Kutukomboa kwamba saa hizi dhambi haina nafasi tena katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Audax Delphinus Rwehumbiza, frateri wa Jimbo Katoliki la Kayanga, mwaka wa pili wa teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea.